Hali gani mtazamaji wa ZTC Online TV pote pale ambapo unatuangalia kwa muda huu, ni ukaribishe kwa siku nyingine tena katika mwendelezo wa kipindi cha Harakati Zetu. Kipindi hiki kinakupa fursa wewe mtazamaji kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na wajasiriamali, iwe ni ndani ya mji huu wa Zanzibar ama ni nje ya mji huu wa Zanzibar. Kumbuka ambaye anakukaribisha katika kipindi hiki pendwa, langu jina ni Muznat Haji. Nikusihi nami kuanzia mwanzo hadi mwisho kupata mengi ambayo tumekuandalia. Na leo hii mtazamaji, tupo katika maeneo ya Mpendae mkabala kabisa na Sheli kwa Mchina Mwisho, na hapa tupo na miongoni mwa wajasiriamali. Tutajua ni wajasiriamali wa aina gani, kitu gani ambacho wanajishughulisha nacho, pamoja na mengi ambayo wamekuandalia. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba leo tupo maeneo ya Mpendae ama ni kwa Mchina Mwisho mkabala kabisa na Sheli, na tupo na miongoni mwa wajasiriamali ambao bila shaka nyuma yangu ambacho unajionea tayari umeshafahamu ni wajasiriamali wa aina gani, na hapa nitazungumza nao maili matatu kujua kipi ambacho watatueleza kutoka kwao. Habari yako?
Safi, mambo hiyo.
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Sijui upande wako
Mimi sijamshukuru Mwenyezi Mungu.
habari za kazi?
Habari mzuri kabisa.
Na mtazamaji ana kiu kubwa ya kutaka ufahamu wewe ni nani ambaye kwa sasa upo katika kamera hizi za ZTC Online TV.
Mimi ni mjasiriamali wa sanaa ya uchongaji. Kwa jina naitwa Ahmada Mohd, niko hapa maeneo kwa Mchina Mwisho, barabara kwa Kificho hapo. Kwa hizo ndio sanaa zetu ambazo tunafanyia kazi hapa.
Na mnaweza kutuambia labda tangu uanze kujishughulisha na shughuli hii imechukua muda gani?
Hapa ndo kwanza nina kama mwezi wa 6 hivi bado naanzisha biashara.
Kwa nini maeneo haya na sio maeneo mengine?
Maeneo haya ndo kutokana na shughuli zetu sasa hivi, unajua mambo ya mavumbi kwa barabarani kama kule, na kwa sasa hivi hali sio mzuri, kwa sababu hii ni sanaa ambayo unatumia mashine kama grinder hapo unatoa vumbi, landa hizo mazogo. Kwa hiyo lazima ukisapti sehemu za ndani kidogo.
Umetuambia huu ni mwezi wa 7 tangu kuanza shughuli yako hii. Ni kipi ambacho unajivunia kukipata tangu kuanza shughuli yako hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, najivunia sanaa yangu ndo kama hivyo inaonekana, watu wanapita hapa, biashara nini, sanaa mzuri, wanakuja wateja, tunapata riziki yetu safi kabisa.
Mbali na faida ambayo tayari umeshaanza kujipatia kiupande wako, kuna changamoto gani ambayo inakukabili katika shughuli yako hii tangu uanze kufanya kazi?
Changamoto zipo. Changamoto ni kama masuala ya, kwa sababu changamoto yenyewe unakuja wateja wanakuja hapa, lakini kila mteja anayekuja anataka miti mizuri, na miti mizuri sasa hivi bei mbao ni bei mbaya. Na ukitaja bei ya juu unaonekana unatengeza ghali, lakini kama ubao sasa hivi una 130,000 ubao wa 280, wa 210. Kama mvule mkongo mninga. Ukichonga mbao za hapa nyumbani kwa vitu vinatoka vibaya, sio vizuri. Kwa hiyo ni changamoto hizo.
Labda unaweza kutuambia ni sehemu gani ambayo unajipatia hizi mbao, kwa sababu tuna bidhaa zote ambazo zipo hapa ni bidhaa za mbao ama ni furniture hizi. Sehemu gani ambapo unatoa mbao?
Mbao tunanunua hapa Zanzibar, zinatoka mbao kutoka bara, zinafikia sehemu moja inaitwa hapo kwa Kioma pale magodauni pale, tunakwenda kununua, sisi tunaanzisha sanaa.
Shukran sana. Labda hizi mbao ni kwa kiasi gani huko unazipata?
Ambao unategemea mfuko wako tu. Pale ubao unauzwa mmoja mmoja, ambao ni wastani ubao unauzwa shilingi 30,000 mmoja na shilingi 95,000 hadi shilingi 65,000. Kwa hiyo ni mfuko wako tu.
Mbali na hayo ambayo umetueleza, labda unaweza kutuambia ujasiriamali huu ambao unaendelea nao kwa sasa umejifunza ama we mwenyewe tu uliamka nao kama kipaji na ukaendelea kufanya?
Nimejifunza.
Ni sehemu gani ambayo umejifunza?
Nimejifunza katika hizi sehemu za Uswahilini tu nimejifunza. Mpaka nimeelewa.
Sehemu za Uswahilini haziwezi kutajwa ama?
Nimejifunza hapa hapa Mpendae.
Hapa hapa Mpendae. Labda katika utengenezaji wako wa kitu cha mwanzo katika hii shughuli, ni kazi gani ambayo imekupa ugumu?
Kazi yangu mwanzo nakumbuka baada ya kuambiwa sasa utaanza kufanya kazi, nitengeneza kiti. Ni kazi ambayo siwezi kusahau. Nitengeneza kiti mara mwanzo mguu mmoja kwa mitatu ilikuwa imeshuguza chini, mmoja unaning'inia. Kwa hiyo mwalimu wangu ananiambia hichi bado nakipiga nyundo akavunja. Kwa hiyo alipovunja Nikaongeza maarifa zaidi mara pili nilipotengeneza safi, mpaka leo alhamdulillah niko professional kabisa kwenye shughuli.
Professional. Ni jambo la kujivunia sana. Labda unaweza kutuambia kwamba ni jinsi gani ama una mpango gani katika kuendeleza hiki kipaji kisiishie kwako na kiendelee kwa watu wengine?
Hapa tuna mpango sasa, tuna vijana hapa lakini wengi sasa hivi wako msikitini, tunawafundisha fundisha hapo kwa sababu sasa nguvu yenyewe zinaisha hizi, sio kwa watu wazima tena. Lakini watoto wanakuwa vizuri na wanafanya kazi vizuri na tunategemea watakuwa wajasiriamali wazuri.
Labda katika huu ufundishaji ambao unaendelea nao, kuna kima chochote cha malipo ambacho kina walazimu kutoa ambao unawafundisha, ama unatoa tu we mwenyewe kwa maridhio?
Tunategemea mtu mwenyewe nimfundisha, kwa sababu kuna mtu anakuja hapa anataka kazi ajue kama kazi, baadaye aende na sanaa ili maisha yake yaende. Lakini kuna mtu anakuja hapa unamfundisha kazi lakini hana lengo la kujua kazi. Kwa hiyo tunafundisha bure kwa mtu ambaye kwa anataka kufanya kazi. Kwa sababu sisi tuna nguvu zinaisha, baadaye sanaa iendelee mbele.
Una kipi cha kuambia watu aina kama hiyo ambayo umeitaja sasa hivi?
Na pia watu wa kwanza wa karibu sana hapa, si tupo hapa na vijana wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu sasa hivi maisha ni changamoto kama unazoona kila sehemu sasa hivi hali ndio hivyo.
Naam, kuna furniture mbalimbali ambazo tunazishuhudia katika macho yetu. Labda unaweza kutuambia kwa upande wa vitanda, ni vitanda vya aina gani ambavyo unatengeneza?
Vitanda ambavyo unatengeneza ndio kama unavyoviona hivyo hapo, design zake ni unatengeneza mbao hizo ambazo tunanunua kutoka bara hizi mbao. Sasa kitanda kama hicho kwa mfano hicho hapo unatumia mbao 12 mpaka kinakamilika. Kwa hiyo kitanda hicho mpaka kinakamilika tunauza 1,500,000 mpaka 2,400,000.
Sawa, tunaona kuna na makabati, labda kima chake katika malipo inakuwaje?
Kimoja katika malipo ni makubaliano tu. Kwa mfano ukitengeza mbao ziko high quality kama hizo hapo, inabidi unatoa kama nusu ya pesa, baadaye tunakutengenezea kuja kuchukua na malizia. Tulichokubaliana.
Kuna hawa watu ambao wanapenda ama wananunua full furniture, labda hiki pia mnaweza kutengeneza
Kwa mfano kama seti, kwa mfano kama kitanda, dressing na
seti nzima kama ya full furniture ya ndani, inawezekana?
tunatengeneza sasa, inawezekana.
Na inakuwa kuna kima gani katika malipo?
Katika malipo inategemea yule mteja mwenyewe alipokuja. Kuna wengine wao wanataka wakifika tu wachukue, wanalipa, wanapakia, wanaondoka. Na kuna wengine kwamba mimi nitaleta hela nusu, baadaye nikija nikichukua tushakubaliana na malizia hela.
Labda bei ya chini kabisa ambayo inaweza ikawa ni hafifu ama inaweza ikamvuta mteja kuja katika hii sehemu ni bei ya aina gani kwa upande wa kitanda?
Kupanda kitanda sasa tunaanza kama 700,000 hivi, bei ya chini. Lakini mpaka 1,600,000 ndo ina high quality hicho.
Inakuwa ni kitanda cha aina gani?
Cha futi 6 kwa 6.
Nasikia kuna okay, futi 6 kwa 6. Upande wa makabati.
Upande wa makabati natengeneza makabati ya milango mitatu, milango minne, milango mitano. Lakini sasa hivi dunia ni utandawazi. Kuja mtu kwamba nataka nitengeneze kabati kutoka na picha yangu ilivyo hivi. Kwa hiyo mtu anamtengenezea kutoka na alivyotaka mwenyewe.
Kwa hiyo ubunifu upo zaidi na zaidi.
Au ya ubunifu zaidi.
Na kwa kabati labda la milango, tuchukulie milango mitano, minne, kima chake cha bei inakuwa kiasi gani cha chini kabisa?
Kima cha bei ya chini kile kwa milango minne ni kwa 1,800,000.
Kwa mfano mtazamaji ameona hiki kipindi na anataka labda kuwasiliana na nyinyi, atawasiliana kwa mfumo gani ama ni mawasiliano ya aina gani ambao anaweza kwa wepesi kuwapata?
Kwa sasa tuna mpango wa kuanzisha matangazo katika mitandao tofauti tofauti, lakini bado sisi tunatumia namba za simu za kawaida tu.
Unaweza kututajia?
Ndio 0777 76 37 37 anapatikana ofisini petu hapa.
Ipo maeneo gani?
Kwa mchina mwisho njia kwa kificho.
Umaarufu wa hii sehemu ambayo unafanyia kazi, jina gani ambalo mnalitumia ambalo litakuwa ni wepesi sana kujulikana?
Na hapa bado hatujaanzisha process kama hizo, lakini tuna mpango wa kuanzisha. Lakini kwa mtu yote anataka kuja hapa aje zake mpaka Sheli kwa mchina mwisho, akunje kwa barabara akunje barabara kwenda kwa kificho maarufu kuna hadi ya driving hapa ndipo tulipo.
Na kwa nini hamujaanzisha hicho kitu mpaka sasa hivi?
Tutaanzisha, lakini mambo unajua kidogo kidogo na changamoto yetu, unajua mambo mazito haya kidogo. Lakini tutaanzisha.
Una wito gani kabla ya kumaliza, labda kwa vijana na watazamaji ama wanajamii kwa ujumla juu ya kujishughulisha na shughuli mbalimbali na soka kitako na kusubiri ajira kutoka serikalini?
Wito wangu vijana waachane na mambo ambayo hayana maana, wafanye kazi ambazo kuwa zitawapatia kipato ili maisha yasije mbele, si tofauti na kuvuka kama mitano kuvuta unga au kukaa kukabakaba, ama masuala hayana maana, isipokuwa vijana kujishughulisha riski inapatikana.
Nikwambie shukrani.
Asante.
Naam, mtazamaji wa ZTC Online TV, huyo alikuwa ni mmoja miongoni mwa wanaharakati ambao wanajishughulisha na sanaa za utengenezaji wa furniture katika maeneo haya ya Mpendae. Kuna mengi ambao umetoka kuyasikia kutoka kwake. Cha msingi ni kuyafanyia kazi ikiwa unaona yanafaa kushughulika, lakini chengine zaidi tusiache kuyafanyia kazi, iwe kwa mantiki moja ama nyingine, lengo ikiwa ni kuleta maendeleo katika jamii na nchi yetu kwa ujumla. Kumbuka kipindi kilikuwa ni Harakati Zetu na ulikuwa nami mtangazaji wako, langu jina ni Muzna Taji. Kumbuka hii ni ZTC Online TV. Ni ukumbushe tena kusubscribe, kulike, comment na kushare kupata mengi ambayo tunakufikishia. Asante.